Kwa mara nyingi nimekaa nikaangalia watu wanatumia makanisa vibaya, na viongozi wa dini mko hapa. Nikisema hivyo, mara nyingi utasikia watu wanaleta siasa ndani ya kanisa, na hilo si jambo zuri, kwa sababu leo huwezi pata Muislamu anaingiza mtu ndani ya msikiti alete siasa. So mimi nawaomba ndugu yangu Canon, mujaribu mambo ya siasa, watu wasije kuongea kwa makanisa. Watu wakija kwa kanisa, tuje tuzungumze mambo ya maendeleo na vipi tutasaidia ndugu zetu. Hayo ndio mambo tunafaa tuzungumze. Na wale ambao ndugu zangu ambao ni Waislamu wanaokuja hapa, muwakanye, maanake wao ndio wana mchezo huo mwingi. Kwa sababu waambieni, mbona mwendi mkafanya kwenye msikiti? Na hiyo ni challenge mnataka muwape. Hautopata mtu akipanda juu ya msikiti aanze kuongea mambo ya siasa. So mimi nawaomba msikubali hayo mambo. Manake huu ndio msimu wao, sio? Na watakuja wingi. Mwanzo leo wakiniona mimi niko hapa, simu zitalia kweli huku. Unajua wao huwa kila wakiniona wanababaika. Wanasema huyu speaker hatujui ataka nini. Mara huyu speaker sijui anapeana chakula, sijui mara. Sasa mimi Mwenyezi Mungu akiwa amenibariki na nikiweza kuwa nimetoa kile Mwenyezi Mungu alionibariki, na nashukuru kila nikitoa kinakuja mara 5 ama mara 10 yake. So wao huwa wanakuwa na wasiwasi, wanaanza kuulizana speaker anataka nini, sijui. Mimi hakuna kitu nataka. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amenibariki na wala sijatoka kwenye familia ya utajiri, lakini Mwenyezi Mungu amenipa moyo pia wa kutoa. So mimi nawaomba, siasa za ukabila mkiletewa, siasa za chuki muwekeni kando. Hayo ndio ninawaomba. Alafu nimesikia hapa ndugu zangu wakiulizia 2027. 2027 ni ya Mungu jamanini. Kwa sasa mimi najua muna azma, lakini mwanzo ombeni Mwenyezi Mungu awapatie afya na uwezo wa kufika 2027. Na saa hii ile kazi ambayo mliopatiwa mufanye, muifanye. Na mimi ninavyojua nyote munaifanya. Na saa nyingine Mwenyezi Mungu akikukataza kitu, wewe shukuru, sema mimi nashukuru Mungu, kwa sababu Mungu ana sababu zaidi. Na Mwenyezi Mungu akikupa kitu pia anajua kwa nini amekupa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.